Ilikuwa ni adhabu.
Naam, Nadir Haroub Ali nahodha, lakini pia mlinzi wa kati ya timu ya taifa ya Tanzania.
Partnership yake yeye na Yondani ni miongoni mwa partnership ambazo zimechezwa kwa muda mrefu. Wana zaidi ya mechi zinazidi mechi 45 ambao wamecheza wakiwa pamoja, yeye akiwa namba 5 na Kelvin Yondani akiwa namba 4.
Inakuwa kama enzi za Ishaka Hassan na Othman Juma Chama.
Othman Juma Chama, lakini hata Tenga na Jela, Leod Gachila Tenga pamoja na Jela Mtagwa, na ni watu ambao pia nao walikaa kwa muda mrefu katika timu ya taifa wakiwa wanacheza pamoja, ingawa kuna mchezaji alikuwa anaitwa Salim Amiri kutoka Tanga, yeye alikuwa akija inabidi mmoja, wanasema wakati ule wanasema inabidi mmoja aende tuition kwa sababu yeye ndio alikuwa anakaa sasa namba 4 au namba 5, kwa hiyo mwingine inabidi ahamishiwe namba 6.
Miongoni mwa wachezaji wachache sana walikuwa wakitokea mkoa wa Tanga walijihakikishia namba timu ya taifa ya Tanzania.
Salim Amiri walikuwa 4 na 5 kikosi kizima. Kuna wakati walikuwa wanacheza Pan African kikosi kizima, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, lakini Salim Amiri peke yake kutoka Tanga alikuwa akifika na wanawapangua, anaanza yeye katikati pale.
Mtu mwingine alikuwa Leopard Taso Mukebe.
Leopard Taso Mukebe.
Hao ndio walikuwa watu walikuwa hawana shaka juu ya namba.
Sasa hivi bado yuko anahangaika na timu yake, kiongozi wa Coastal Union akiwa kama mkurugenzi wa ufundi bado anahangaika mpaka sasa, timu yake haijafunga goli hata moja katika mechi 6 za ligi kuu ya Vodacom inayoendelea.
Akiwa kama mkurugenzi wa ufundi. Haya, Haji Mwinyi Ngwali anarusha mpira sasa. Kevin Nadir Haroub Ali, Nadil Kelvin Yondani, Haji Mwinyi peleka mpira haraka haraka, jaribu kuingia, binda mlango Simplex Ntala.
Faridi amepiga hesabu mbaya kwa sababu ile cross ilitakiwa ipigwe ya nguvu na apige far post kwa sababu goalkeeper alikuwa tayari ameshaibia. Kwa hiyo haikutakiwa kupigwa cross ya namna ile, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo Faridi kama akitumiwa anaweza kuzalisha magoli, kwa sababu upande wa kulia, upande wa kushoto kwa maana ya aliyoko Faridi ni upande ambao imeonekana tunaweza kama tukipeleka mashambulizi mengi tunaweza tukapita na tukapiga cross.
Goalkeeper Ali Mustafa Mtinge bado hajajua wapi apeleke ule mpira.
Wa Malawi wanachofanya wanaziba nafasi ili wasiwaruhusu Taifa Stars waweke mpira chini. Sasa kama Taifa Stars nao watakubali kupiga mipira mirefu itakuwa ni faida kwa Malawi, kwa sababu sote mpira wa juu huwa ni 50-50, hauna mwenyewe. Kwa hiyo yoyote anaweza akawin na akaucheza. Kwa kama watakubali na wao kupiga mpira mirefu itakuwa ni faida kwa Malawi.
Sina shaka hii ni fursa kwa Charles Boniface Mkwasa kuweza kubaini yale ambayo yanayojitokeza kwa nukta chache hizi.
Ni lazima waweke mpira chini kwa sababu tunao viungo watatu wachezeshaji kwa maana ya Mrisho Khalfan Ngassa, Saidi Salum Ndemla pamoja na Faridi of course ambaye pia anasupport sehemu ya ushambuliaji, wakati Himid Mao akiwa anasupport sehemu ya ulinzi. Wako hawa viungo wote, kwa hiyo hakuna sababu ya kupiga mpira mirefu. Lazima tuweke mpira chini ili timu icheze mpira na tutengeneze nafasi za kufunga magoli.
Kona alikwenda akacheza mpira ule Shomari Salum Kapombe. Aliona liwalo na liwe, na ukipita kwa Shomari Kapombe kirahisi rahisi.
Shomari Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa Waingereza wanaita consistent. Ni wachezaji ambao tangia kiwango chake cha mwaka 2013 kilivyoonekana mpaka sasa hivi yupo katika kiwango kile kile, kwamba anapiga krosi na anakaba na yuko makini.
Kona inapigwa kuelekezwa lango la timu ya Tanzania, lakini Kongo anachezwa mpira unaondoshwa, rejeshwa tena. Haya, Haji Mwinyi pelekwa mpira mbele, hata pale unatolewa nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Malawi, jirani zetu hawa.
The Flames ni jirani zetu na ni watu ambao tumezoeana muda mrefu, tumekuwa tukicheza mechi za kirafiki, tutakumbuka tumecheza mechi nao Mbeya, tumecheza nao Mwanza. Kwa hiyo ni watu ambao ni majirani zetu na tunafahamiana.
Na hata katika miaka ya nyuma tulikuwa tukicheza nao katika michuano ile ya kombe la Challenge
Na kombe la ya. Tumekutana nao pia na wana kocha msaidizi huyu Nsanzurwimo, huyu ni Mrundi, huyu kocha wa msaidizi ni Mrundi. Kocha mkuu ni Malawi, lakini kocha msaidizi ni Mrundi.
Na hata kipindi fulani hivi ya vilabu vyao vilikuwa vikishiriki kikamilifu Michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kama Bata Bullet
Afrika Mashariki na Kati, Bata Bullets baadaye ikabadilika kuja kuwa Bakili Bullets.
ya
Miaka ile walikuwa wanakuja watu kama kina Young Chimo Zibanda, walikuwepo kina Masibi Sisi Banda, walikuwepo kina Hari Waya, kina Lawrence Waya, akina Mavuto Lungu. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni maarufu kipindi hicho, kina Franco Mtawali enzi hizo.
Frank Mtawali ya.
Michuano hiyo ya Afrika Mashariki na Kati ilikuwa timu za Malawi zinakuja kushiriki.
Na hapo ndipo utakapokumbuka timu kama Silver Striker na walikuwa wanakuja, timu zao zilikuwa mashuhuri.
Bata Bullets, Silver Striker ya
Peleka mpira vizuri kabisa, Ali Mtinge anapangua mpira ule. Hii ni kazi ya kwanza ya Ali Mustafa.
ni hatari kwa sababu defense ya Taifa Stars ili relax, ikamwacha mchezaji atulize mpira akiwa peke yake, kwa sababu eneo la mita 18 na mbele ni eneo ambalo mchezaji hatakiwi kutuliza mpira akiwa peke yake. Ni lazima atulize mpira kukiwa karibu na striker. Unaona anatuliza mpira akiwa peke yake na hata anapata nafasi ya kushuti. Bahati nzuri Ali Mtinga alikuwa tayari yupo kasimama huko anauangalia mpira unapoendelea.
Naam, ilikuwa ni moja kati ya shambulizi la nguvu. Kona sasa inapigwa na Gerard Phil, pigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Malawi wanapiga sana kona za chini.
Wanapiga kona fupi na nashangaa kona zote wanaziondoa, wanaita near post na zinachezwa, lakini bado wamekwenda tena kurudia kona ile ile. Gerard Phiri huyu huyu mchezaji ambaye anacheza timu ya Bidvest Wits ya Afrika Kusini inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini humo. Sijui kama ndio maelekezo yao, kwa sababu kona ya kwanza imepigwa na ya pili imepigwa kwa aina hiyo hiyo, lakini zote hazikuwa na mafanikio.
Ana undugu na mchezaji wa zamani wa timu ya Malawi Kina Phiri.
Kina Piri ni jina kama vile unavyosamka Ali hapa kwetu.
Hatari katika lango la Tanzania, kinacheza mpira unakwenda nje.
Akili za wachezaji wa Tanzania wote Taifa Stars inaonekana kwamba zote zipo katika kushambulia, kitu ambacho kinasababisha kuwa na one against one situation mara kadhaa. Hapa huyu mchezaji akabakia na mchezaji mmoja, alikuwa akabakia na Kevin Yondani. Of course unamuona Nadir Haroub Cannavaro, yeye alikuwa amefanya coverage, alikuwa amesogea mbele kwenda kushambulia. Kama tukiwa na akili hii ya kushambulia muda wote bila kuwa tahadhari, wanaweza wakafunga goli la counter attack na ikawa ni hatari zaidi.
Kevin alipinduliwa lakini akacheza Al Jihad. Peleka mpira unakwenda nje, goal kick. Hakukubali kupinduliwa kwa mara ya pili, ndicho kilichoinusuru Tanzania Taifa Stars.
Hakukubali kupinduliwa. Ndicho ya bahati nzuri Kevin Yondani ni mchezaji ambaye ana speed, yani wakati anakimbia uwezo wake wa kuchanganya miguu uko haraka, kwa maana ya ni mtu ambaye ana speed, na ndio kitu ambacho kimemsaidia kuweza kutako na kuzuia yule mshambuliaji asiweze kupiga moja kwa moja golini.
Naam, sina shaka unapata burudani safi kabisa. Kumbuka tu ni mchezo wa awali wa kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 ambazo zinataraji kufanyika huko nchini Urusi, na sina shaka hii ni fursa nyingine. Ikumbuke tu Tanzania kwa mara ya mwisho kabisa kwa timu ya taifa, ukiondoa michuano ile ya CHAN ilikuwa ni mwaka 80.
Mwaka 80 tukashiriki kule Lagos ambako Nigeria, Surulere, ambako pia tulifungwa michezo yote, tulipangwa na wenyeji tukapangwa pia na Ivory Coast. Kwa hiyo tulifungwa michezo yote finali hizo za mwaka 80.
Rushwa mpira vizuri kabisa, kila gongo unachezwa unaondoshwa huku na Stanley Sanudi. Unarushwa mpira tena kuelekezwa lango la timu ya Malawi. Haraka haraka anajaribu kuingia, cheza tena mpira vizuri, lakini gongo huku unarejeshwa, unatoka, utarushwa tena kuelekezwa lango la timu ya Malawi. Stars wamezinduka sasa,
Kwa dakika ambazo tumecheza mpaka sasa hivi, upande wetu wa kushoto, upande ambao yuko Faridi, ndio upande ambao umeonekana tunaweza tukafanya mashambulizi vizuri na tukafikisha mashambulizi.
pelekwa mpira unakwenda nje, ni goal kick. Labda tu kwa wale wasiofahamu vizuri, Taifa Stars iliundwa mwaka 1964 mara tu baada ya kuwa mwanachama wa FIFA
Mwanachama wa FIFA rasmi
na ilianza kutumia jina rasmi kabisa, jina la Taifa Stars ilikuwa ni mwaka 1973 kwenye michuano ile ya All Africa Games.
kwenye michuano ya All African Games wakati ule. Na sisi ni wakongwe katika michuano hii hapa. Na kumbuka pia shirikisho letu la mpira Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, ndio shirikisho kongwe kuliko mashirikisho yote ya mpira duniani. Kwa hiyo na sisi tuna ukongwe fulani, ingawa bado mafanikio hayaendani na ukongwe wetu katika eneo hilo.
Kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa tukijaribu bila mafanikio, lakini ndio hivyo, kila mwenye kusubiri yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni shughuli ambapo ya mshambuliaji
Na siku zote Pili anaonekana katika matukio mengi na inaonekana ndiye playmaker, mchezaji ambaye anatarajiwa, anategemewa kuchezesha timu, na ni kijana wa miaka 22 ambaye anacheza timu ya Bidvest Wits inayoshiriki ligi ya Afrika Kusini.
Peleka mpira vizuri, lakini gongo la chezo unaondoshwa huku. Naam.
Kwa hiyo kwa hali jinsi ilivyo mpaka sasa hivi, sisi tumepeleka mashambulizi, lakini mashambulizi yetu hayakuwa na hatari sana kama mashambulizi ambayo wamepeleka wao wa Malawi. Ni machache, lakini yao yamekuwa na hatari zaidi kuliko mashambulizi yetu, ambayo mashambulizi yetu mengi tunapitia upande wa kushoto walioko Faridi, na namuona Mbwana Samatta pia anafungulia upande wa kushoto. Upande wa kulia Shomari Kapombe.
Haya. Kapombe la jaza anacheza mpira wa gongo unatolewa nje. Utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Malawi. Ya, ambapo kwa takriban dakika kadhaa hivi wameonekana kuimarisha sana safu yao ya ulinzi nyuma wakijami.
Wanacheza kwa tahadhari kwa sababu wanacheza away na mechi hizi za mtoano mara nyingi sana huwa lazima ucheze kwa tahadhari kwa sababu hakuna nafasi ya kujiuliza. Unacheza mechi leo, unakaa siku tatu unarudiana katika nchi yako. Kwa hiyo na yote anayeshinda ndio anayequalify kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo ingekuwa katika mechi za makundi, pengine strategy za mechi ya makundi huwa tofauti na strategy zinazotumika katika mechi za mtoano. Ndio sababu wamekuja kwa ajili ya kujilinda, hata kama wataondoka na sare kwao ni ushindi, kwa sababu nyumbani wana nafasi ya kujiuliza.
Haya. Paraza mpira ule. Jaribu kupita. Analala tena, anacheza mpira vizuri kabisa huku. Mpira unatolewa nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Tanzania.
Na hata Malawi nao nafikiri wakati Shomari Kapombe akipanda, wao wanafungua kutoka upande huu wa kushoto, upande ambao Shomari Kapombe yupo. Kwa hiyo wanaitumia hiyo nafasi ya Shomari Kapombe kama akipanda, hata counter attack zao wanapitia upande huo ambao Shomari kapanda. Kwa hiyo lazima holding midfielder Himid Mao au central defender mmoja awe ana jicho la tatu la kuangalia wakati Shomari Kapombe akiwa kapanda. Lazima kuwe na coverage upande wa kulia.
Hii wanasema ukiwa unamfukuza mwizi sharti nyuma uache ulinzi.
Lazima uhakikishe mlango wako umeufunga.
Maanake unaweza ukakimbiza huku kumbe mtu anaingia.
Unaweza ukawa umeibiwa TV, wakati ukirudi ukakuta na makochi pia hayapo.
Ni si maana si mchezo. Na Malawi ni ina wachezaji wenye matumizi mazuri ya akili na tunaona namna ambavyo wanavyofanya mashambulizi yao ya kushtukiza. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa Charles Boniface Mkwasa, lakini pia kwa ujumla na wachezaji kuweza kuhakikisha wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Na ndio mpira wa sasa hivi wanasema ni tactical game, kwamba ni mbinu zaidi.
Hatari katika lango la gol!
Kazi nzuri kabisa, kazi nzuri kabisa ya Thomas Ulimwengu. Mbwana Samatta anakwenda kumalizia tu kazi iliyofanywa na Thomas Ulimwengu. Hii ndio faida ya kuwa na partner strikers. Hawa ni washambuliaji ambao ni partners, wanacheza timu moja, timu ya Moise Katumbi kule Kongo. Kwa hiyo hapa wakija wanafahamiana. Mbwana Samatta akishika mpira anajua Thomas Ulimwengu atakuwa wapi. Thomas Ulimwengu unaona anafanya kazi ya kuwamaliza hao, anapiga pasi sahihi kabisa. Kwa hiyo anachofanya Thomas Ulimwengu ni kwenda kupasia nyavu. Hii ni pasi ambayo inakuelekeza nini cha kufanya.
Sina shaka thamani ya Watanzania hawa wawili wanaocheza kandanda la kulipwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuongezeka kwa matokeo haya.
Thamani yao kwa kweli inazidi kuongezeka, na utakumbuka pia Mbwana Samatta ametoka kuipeleka timu yake ya TP Mazembe katika fainali za michuano ya Afrika, African Club Championship. Juzi amefunga bao 2. Kwa hiyo na ndio thamani yake kwa timu yake ya taifa, Taifa Stars.
Inamfanya Charles Boniface Mkwasa aone pia matunda ya mafunzo japo kwa muda mfupi. Wameungana na wenzao hawa kwa muda mfupi tu.
Sasa hivi huwezi kusema ni kuna mafunzo, kuna kipi anachokifanya Mkwasa ni kuwaelekeza tactic gani iliyo tutakayoitumia. Sasa hawa ni wachezaji ambao ni professional, kwa hiyo wanaelewa nini cha kufanya. Kwa hiyo ni mpira wa maelekezo, tactical game wanaita.
Haya, mchezo wa mpira kuja kuangalia, anageuka John Banda. Huyu John Banda ni moja kati ya wachezaji wa muda mrefu kidogo katika timu hii ya taifa ya Malawi. Kwenye mechi zote zile za kirafiki, iwe ile ya Mbeya na hata ile ya Mwanza, alikuwepo katika kikosi cha timu ya taifa. John Banda anavaa jezi nambari 7 juu ya mgongo wake.
Yeye anacheza timu ya Blue Eagle, anacheza pale pale Malawi, timu ya Blue Eagle. Kwa hiyo anacheza ligi ya ndani, miongoni mwa wachezaji wa ndani ambao wako katika kikosi hiki cha The Flames.
Natoka mpira utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania wakiwa wako mbele kwa bao la kwanza. Ya yuko chini Yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya taifa ya Malawi, ambapo Wishi Abaro amekwisha fika pale. Bila shaka amekwenda kumuuliza unahitaji msaada ama la.
Amekwenda kuuliza kwa sababu kazi ya mwamuzi ni kulinda usalama wa wachezaji. Kwa hiyo anawajibika mwamuzi kulinda usalama wa wachezaji. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza anatakiwa kutoa ishara ya kumwambia daktari aje au asije, lakini baada ya kuwasiliana na mchezaji mwenyewe au kuona hali alionayo mchezaji, kwa sababu kuna mchezaji mwingine anaweza akawa hata uwezo wa kumwambia mwamuzi kama nimeumia ukawa haupo. Kwa hiyo ni busara za mwamuzi zinatakiwa zitumike ili kuashiria kwamba watu wa huduma ya kwanza wanatakiwa kuingia uwanjani au wasiingie.
Naam. John Banda yuko chini, ametolewa nje kule kwenda kugangwa gangwa. Amepata dhoruba mara baada ya kukutana na Haji Mwinyi Mngwali, mmoja kati ya walinzi wanaocheza kwa kutumia nguvu nyingi.
Haji Mwinyi Mngwali ni miongoni mwa wachezaji ambao wachezaji wenzie wanamtania kwamba ni mgumu kiasi ambacho anaamka saa 6 au saa 7 usiku alafu anakula ugali bila mboga. Na ilikuta vijana wanamtania hivyo kwamba wewe unakula ugali bila mboga saa 7 usiku, sijui ni kweli au sio kweli.
Na ikitokea mchezaji wa Kizanzibari akawa na shughuli pevu kwa kiwango kile, ujue si jambo dogo.
Ujue si jambo dogo.
Naam.
Nakumbuka watu kama kina alikuwa fullback ya kushoto wa Mtibwa kama unamkumbuka, jina lake limenitoka kidogo, alikuwa na mlinzi wa kushoto wa Mtibwa
Mlinzi yule Kasim Isa Bedui.
Kasim Isa Bedui. Walikuwa ni miongoni mwa mafulbeki ambao walikuwa ni wagumu kipindi chake.
Naam. Haya, anajaribu kupita tena Haji Mwinyi, ajaza mpira kule, hatari, gol!
Upande wa kushoto ambako yuko Haji Mwinyi pamoja na Faridi ndio sehemu ambayo tunaweza tukaitumia na pengine tukaondoka na mabao ambayo yatatuhakikishia moja kwa moja kujipanga kwa ajili ya kukutana na Algeria katika hatua ya pili.
Mara hii ni zamu ya Thomas Ulimwengu mara baada ya kazi nzuri aliyofanya katika goli la kwanza.
Ni zamu ya mwenzie Thomas Ulimwengu, baada ya kazi kubwa akaifanya Haji Mwinyi. Kwa hiyo Thomas Ulimwengu amekwenda kumalizia mpira, lakini ni swala la kujiposition. Alikuwa ameweka nafasi ambayo ilikuwa chochote goalkeeper angekifanya yeye ilikuwa lazima awe mtu wa kwanza kukuta mpira huo. Kwa hiyo goalkeeper baada ya kutema mpira yeye kaenda kumalizia. Ndio thamani ya kuwa na wachezaji wa kulipwa. Watanzania wanaanza kuona thamani ya kuwa na wachezaji wa kulipwa wa kiwango cha juu kama alivyo Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, hali kadhalika na Mrisho Khalfan Ngassa kule South Africa.
Bila shaka leo inaweza ikawa ni siku ya furaha kwa Watanzania ambao kwa muda mrefu wanakuwa na kiu ya kupata ushindi katika michezo kadha wa kadha, hususan inayochezwa nyumbani.
Ni kwa muda mrefu ni kweli, na Watanzania wana kiu ya muda mrefu, na ndicho kitu ambacho kwa nakizungumza hapa wakati unazungumza kwa nini uwanja huko majukwaa yako matupu, watu hawapo, ingawa wako wanaangalia katika runinga kupitia runingani nyumbani, lakini katika hali ya kawaida Watanzania ni watu ambao wanapenda sana soka. Mechi kubwa ya timu ya taifa ilikuwa lazima watu majukwaa, especially VIP A, B na C, lazima ilikuwa yawe na watu wengi tofauti na watu ambao tunawaona.
Hazina kubwa ya Tanzania katika mchezo huu anahitaji mabao mengi zaidi. Naona kocha amenyanyuka
Kocha Ernest Mtawia naye amesaini mkataba wa mwaka mmoja mwezi Agosti. Kwa hiyo ni miezi miwili kama ilivyo kwa Mkwasa.
kama ilivyo kwa Mkwasa.
Ni mwezi uliopita ndio amesaini mkataba baada ya kuwa caretaker, kwa sababu alivyotimuliwa wakina Young Chimozi na Jack Lloyd Chamangwana, yeye alikuwa caretaker. Kwa hiyo akawa caretaker kwa takriban mwezi mmoja, na kwa hiyo mwezi wa 8 ndio alisaini mkataba wa mwaka mmoja wa kukifundisha kikosi hiki cha The Flames.
Ernest Mtawila enzi zake akicheza na Popote Changono, Young Chimoze.
Amecheza na kina Popote Changono halfback 4 huyu, na kina Young Chimozi amecheza nao huyo Ernest Mtawila.
Naam, sina shaka ni moja kati ya wachezaji wa zamani wenye uzoefu. Hapana shaka hivi sasa ana fursa ya kuweza kulitetea jahazi la timu ya taifa ya Malawi, lakini kama ilivyo kwa Charles Boniface Mkwasa,
Na timu zote sasa hivi za taifa zinafundishwa na wachezaji wa zamani. Wakati Boniface Mkwasa anafundisha hapa, kule Nigeria anafundisha Sunday Oliseh, na Olise kampokea Stephen Keshi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa sasa hivi, na sio sasa hivi tu, hata sehemu nyingine za dunia, ukienda Ulaya, hata ukienda Asia, mpira uko hivyo sasa hivi.
Mission Muhone amedhibitiwa na mpira wa adhabu sasa unapigwa kuelekezwa lango la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Mpira unapigwa kuelekezwa lango la Stars. Wamepunguzwa kasi ile kidogo walioanza nayo Malawi.
Wamepunguzwa kasi baada ya kufungwa, sasa wanatakiwa wachague, kwa sababu kwa hali hii Kama wanafunga bao mbili kipindi cha kwanza, wao huwa wanatakiwa wachague. Ni wakati mgumu sana kwa mwalimu kuamua, aidha tushambulie au basi tulinde hayo hayo magoli mawili, pengine tukishambulia tunaweza kufungua mlango zaidi tukafungwa. Kwa hiyo ni kazi kubwa anayo mwalimu Mtawila ya kuamua namna gani jinsi ya kucheza.
Haya, cheza mpira sasa Gerard Pierre, mpira mmoja mrefu ali Mustafa Mtinge. David haukuwa mpira mzito sana katika mikono yake.
Amepiga shuti lakini haikuwa shuti ngumu, na ni shuti ambayo goalkeeper alikuwa mpira anauona moja kwa moja, hata kama kudive angeweza kudive.
Thomas Ulimwengu, Thomas Ndemla karibu kugeuka vizuri kabisa, maridadi.
Mrisho Alfan Ngasa
Anko amerejea katika kiwango chake kile kile alichotoka nacho hapa kwenda nacho kule Afrika ya Kusini, na hapana shaka kinaimarika.
amerejea katika kiwango chake na ameisaidia timu yake juzi imeshinda, yeye mwenyewe akiwa anasababisha mabao mawili.
Haya, cheza tena mpira vizuri kati hapa, kuja kuangalia, kataliwa hapa, unachezwa mpira unaondoshwa na Limbikani Mzava.
Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta ni watu ambao wanafahamiana, ndio faida ya kucheza timu moja, kama ambavyo wanafahamiana Kevin Patrick Yondani na Nadir Haroub Ali Cannavaro. Partnership hizi ni miongoni mwa partnership ambazo zinafahamiana sana kwa sababu wamecheza pamoja kwa muda mrefu.
Akifika leo hii kule Lubumbashi, thamani ya vijana hawa imekuwa kubwa sana ya kiwango kiasi kwamba wamekuwa na thamani kubwa katika mitaa kadha wa kadha ya jiji la Lubumbashi, bila kusahau ukifika kwa wana Badi ya Ngwena Baseka, Badi ya Mono Barira.
Mbwana Samatta amechukua ule ufalme ulioachwa na Tresor Mputu. Baada ya Tresor Mputu kuondoka kwenda kucheza kule ligi ya Angola, ufalme wake alioacha ndo kamwachia Mbwana Samatta, na amekuwa akiutendea haki kwa sababu magoli yote muhimu ya TP Mazembe amekuwa akifunga yeye Mbwana Samatta.
Na si jambo la kawaida kukuta picha ya mchezaji ambaye hana umaarufu mkubwa kuchorwa katika uwanja ule wa TP Mazembe, lakini Samatta picha yake ipo
Sio picha tu, wana nyimbo yake wamemwimbia, huwa wanaimba huku wanampraise yeye Mbwana Samatta. Huwa wakimpraise wenyewe wanasema wakianza kuimba ule wimbo huwaga lazima afunge goli. Sijui kama ni kweli, na sisi tumtungie wimbo hapa kwenye timu ya taifa.
na ikiandikizwa na ngoma kubwa mashuhuri kule inaitwa Mbunda. Peleka mpira vizuri, lakini gongo lochezwa mpira unaondoshwa huku. Mbunda ni ngoma moja kubwa, walikuja nazo mbili tu hapa, mashabiki wa Simba walizima kelele zao zote za uwanja wa Taifa
Walikuja watu kama 40 hivi, lakini aina ya ushangiliaji wao ni tofauti na ule ushangiliaji ambao sisi tumezoea, kwa sababu wao wanashangilia muda wote wa mpira, wakati wa Tanzania wengi huwa wanashangilia baada ya goli, lakini baadaye wanakaa kimya dakika zote 90.
mara goli linapofungwa. Naam, alikuwa akijaribu kutaka kumtoka Stanley Sanudi ya mpira ule ukatoka nje, lakini akapata dhoruba kidogo. Mbwana Ali Samatta ya mchezaji ambaye kwa sasa ndio amekuwa kama hazina ya Tanzania.
Hapana shaka anaitendea haki taifa lake, kwa sababu kwa kiwango alichonacho Mbwana Samatta na magoli ambayo amekuwa akifunga kwa timu ya taifa, sio kwa timu ya taifa na kwa timu yake, kwa kweli amekuwa na mchango mkubwa sana. Na hapa ndipo watu wanaweza kaona thamani ya kuwa na professional player anayecheza katika timu kubwa na kuwa na mchango wa moja kwa moja katika timu yake ya taifa.
Yuko chini Thomas Ulimwengu, staili yake ile ya nywele ya unaweza ukaiita kiduku swaga.
Kiduku swaga ndo viduku ndo staili ambayo sasa hivi imeshika nafasi. Kwa hiyo vijana wote naona wako na staili hiyo.
Mara hii kidogo ameongezea nakshi kidogo, ametengeneza tengeneza kama virasta rasta hivi, huku mashabiki hawa wakija na staili mpya kabisa ya ushangiliaji ya mashabiki hao wakiongeza kasi na nguvu ya kushangilia.
TP Mazembe ni miongoni mwa timu ambazo kwa kweli katika eneo hili ndio timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri pamoja na timu za El Merreikh pamoja na El Hilal ya kule Sudan katika ukanda huu hapa wa nchi. Of course ingawa iko nchi ya Afrika ya Kati, lakini ndio ni maeneo yetu chini ya Moise Katumbi ambao juzi aliwapa dola 400,000 wachezaji baada ya kufanikiwa kuingia fainali, ambayo Mbwana Samatta ndio alifunga magoli hayo
Na ikumbukwe pia Thomas Ulimwengu huyu ndo alifunga bao moja kati ya yale mawili waliofungwa kule Khartoum.
kule Sudan.
Na kwa hiyo utaona thamani ya wachezaji wa Kitanzania inavyozidi kuwa kubwa.
Ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ali Mustafa Mtinge, mlinda mlango ambaye kwa siku za hivi karibuni amezidi kujipatia umaarufu mkubwa
Kuna wakati alikuwa vizuri lakini akafungwa magoli, na bahati mbaya sana washabiki wengi wa Tanzania huwa sio wavumilivu. Kama nakumbuka mechi ya Simba na Yanga, ikapelekea na yeye kupoteza kujiamini. Kwa hiyo akakaa kati ya mabao matatu, kwa hiyo akakaa bench kidogo, lakini tangia alivyorudi ameonekana kuimarika, sio kuimarika tu kwenye hata kuimarika wanaita mental strength, yani uwezo wa kiakili, kitu ambacho kimemfanya amekuwa anatulia akiwa golini na kufanya kazi yake sahihi, kitu ambacho hata Mkwasa anamwamini na kumpa nafasi ya kwanza muda wote.
kati ya mabao matatu, na hata katika klabu yake ya Yanga amekuwa akipata fursa hiyo pia.
Yeah.
Na kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Pigwa kona na John Banda, peleka mpira vizuri kabisa kule, Kongo anacheza mpira kule, bado hata kule Haji Mwinyi Ngwali anaondosha mpira ule. Ile sasa inaitwa kuosha,
Kuna matatizo ya namna ya kuclear mipira ya kona kwenye defense ya timu ya taifa, kwa sababu kona zote zinapigwa nia posti, lakini hakuna mtu anasimama pale mbele, kitu ambacho ni hatari.
na hii inatokana na kutokuwa na
Kuto kuzungumza inaonekana lazima muone yani ni kawaida wakati kona inapigwa, kona ndefu, lazima mwamba wa mbele wanaita nia post, lazima kuwe na mtu na far post, ile nguzo ya nyuma lazima iwe na mtu, kwa sababu ndio maeneo ambayo ni mepesi kufungika. Katikati lazima kutakuwa na watu, kwa sababu ndipo goli lipo. Kwa hiyo nguzo ya kwanza na nguzo ya pili ni lazima kuwe na watu. Naona kona zote zinapigwa near post, lakini kama hii sasa hivi hakukuwa na mtu, hakuwa na beki wa timu ya taifa, kitu ambacho ni hatari sana kwa kulinda goli.
Gerard Piel peleka mpira offside tayari. Chawangiwa Kawanda kushaotea, aliwekewa mtego na akaingia akajikuta tayari.
Mtego wa offside, mtego wa offside ni mzuri kama wote mnakuwa mmekubaliana hivyo, lakini akitokea mmoja akawa yuko nyuma yenu ni rahisi sana kuvunja mtego wa offside.
Naam, naona kabisa
Ingawa makocha wengi hawapendi kufundisha mtego wa offside kwa sababu inahitaji kuwa na akili na kuwa na mtazamo wa pamoja. Yaani ile line ya defense wote wanne mwe mnaamua kwamba sote hatuendi. Akienda mmoja tu tayari inavunja, ni rahisi kuvunja mtego wa offside.
sheria namba 11 hiyo ni sheria ndogo pengine kuliko sheria zote
Sheria ndogo, lakini ni sheria ambayo inachanganya watu wengi mno.
hasa kwa vile vipengele vitatu ambavyo tafsiri yake kidogo inakuwa inaleta mkanganyiko.
Na watu wengi huwa wanatendi kujidanganya. Hata ukiwa unaongea na Osman Kazi, baadaye unakuja kugundua kumbe ni kweli, kwa sababu watu wengi wanajua sheria, lakini kujua sheria na kutafsiri sheria ni vitu viwili tofauti.
Naam, peleka mpira unachezwa unaondoshwa huku,
Kwa hiyo kazi ya mwamuzi huwa ni kutafsiri sheria. Watu wanaweza kuwa wameiona sheria namba 17 inaelezea offside, lakini kazi ya kutafsiri ni kazi ya mwamuzi ambayo inahitaji kuwa na uelewa na uzoefu wa kutosha katika kufanya maamuzi yanayotafsiri sheria,
na mara nyingine hata utulivu pia unatakiwa.
na hikma inatakiwa na busara.
Naam, Ali Mtinge anaudhibiti mpira ule, na tumetoka kuzungumza hivi punde, na hicho ndio kitu kilichojitokeza hapo. Kama ambavyo umeweza kuona wachezaji wawili wa timu ya Malawi
Walikuwa katika nafasi ambayo wangeweza kwenda kufunga, lakini watu walikuwa hawajawasiliana kama tusiende. Kwa hiyo mmoja akaenda akavunja mtego wa offside.
naam, wanasema kuotea pia sio kosa.
Kuotea ukiwa katika offside position sio kosa. Kosa ni kuingilia mchezo. Unaweza ukaamua ukaweka kambi kule golini kwa adui, kwa timu pinzani. Kosa lako litakuwa ni ukiingilia tu mchezo, ndio itakuwa umefanya kosa.
Haya, unachezwa mpira, achilia mbali kupata matangazo haya moja kwa moja, lakini pia tunazifahamu vizuri hizi sheria za mchezo wa soka, basi pia ni fursa kwako kuweza kuzijua pia kwa ufasaha zaidi. Makana kina Othman Kazi mara kwa mara najaribu kutupiga msasa, kwa hiyo hapana shaka yoyote.
Osman Kazi katika kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Na Shomari Kapombe, lakini mpira ulishatoka, unarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Tanzania. Misium Muhone hata hapa unagonga, unatolewa mpira ule nje na Himid Mao Mkami ambaye leo bado yale makeke yake hayajaonekana barabara.
Makeki yake hayajaonekana kwa sababu bado hakuja kuwa na vita kubwa sana katikati, kwa sababu Himid Mao ni wanaita box to box midfielder, ni kiungo ambaye anaweza kukaba na kuwezesha timu kwenda kwenye eneo la 18 yard ya timu pinzani na kurudi kwenye eneo la 18 yard ya timu yake. Kwa hiyo anaita box to box midfielder, lakini bado kazi yake kubwa Mikimbio ya katikati bado haijaonekana kwa sababu mpira mwingi kama hivyo inapigwa mpira mirefu au inapita pembeni kupitia kwa Faridi na Haji Mwinyi.
Haya, peleka wanacheza cha mpira sasa, lakini unarejeshwa huku. Sina shaka mipango yao bado haijawa sawa sawa wachezaji wa timu ya Malawi, na wanatoa fursa kwa upande wa midfield ya Tanzania kutawala sana pale katikati.
Na kwa dakika hizi baada ya kufunga goli la pili, naona kama tumepunguza kwa kiwango fulani mashambulizi, wakati tulitakiwa tuongeze spidi ya mashambulizi, pengine tupate mabao matatu au manne ili tuwe tumequalify moja kwa moja, ili tukienda kule Blantyre siku ya Jumamosi iwe tunakamilisha ratiba, iwe kazi, uwe mzigo mzito kwao wa kurejesha mzigo wa mabao matatu au manne au hata matano ikiwezekana.
Na kona inapigwa kuelekezwa lango la timu ya Malawi, Simplex Ntala akiwa anaweka sawa ukuta wake, na inapigwa na Farid Musa Maliki, kona fupi. Nyanyua tena mpira vizuri, lakini kwenda huku bado hujatoka ule mpira, ndio sasa ukishatoka nje.
Mpira umetoka, mwamuzi ana nafasi ya kuona huyu line 1 kibendera namba 1, yeye amekaa kwenye mstari sambamba kabisa na nguzo ya goli, kwa hiyo anauona mpira ulikuwa umekuwa curve, kwa hiyo ukatoka nje, baadaye ndio ukarudi ndani.
Naam.
Kwa hiyo kazi ya mwamuzi wa pembeni ni kumsaidia mwamuzi wa ndani, kwa hiyo kamsaidia kwa kumuonyesha kwamba huu mpira umetoka.
Naam. Pambano hili la leo linachezeshwa na waamuzi kutoka Somalia. Jaribu kupita, peleka mpira kuzuri kabisa kule, anapangua tena mpira ule Ali Mustafa Mtinge kwa mara nyingine anafanya kazi nyingine ya maana.
Somalia na ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari kwa sababu amepiga nia post. Unajua ukiwa upande ule wa ukulia kwa goli, goalkeeper mara nyingi sana huwa anaangalia far post. Kwa hiyo akili yake yote inakuwa katika nguzo yake ya upande wa kulia. Huyu kapiga upande wa kushoto, lakini Ali Mustafa Mtinge bahati nzuri flexibility ikamfanya aweze kufika kwenye eneo ambalo mpira ulikuwa umepigwa na akaucheza. Kwa hiyo ni shambulizi lilikuwa la hatari ambalo lingeweza kuzalisha goli.
Haya, jaribu kwenda, peleka tena mpira kule, kwenda mpira ule nje, kwa ni goal kick. Kuna kosa walitaka kulifanya hapa wachezaji wa timu ya Malawi.
Kuna kosa ambalo tumelifanya timu ya taifa, Nadir Haroub Cannavaro kalifanya, na defense ya Malawi pia nao wakafanya kosa hilo la kuchezea mpira katika eneo ambalo hautakiwi kuchezewa mpira mbele ya mita 18. Ni eneo ambalo hautakiwi kuchezea mpira kwa sababu ukifanya kosa lolote mshambuliaji analiona goli moja kwa moja, kwa hiyo anaweza anapata nafasi ya kushuti.
Naam, ni kosa lile lile ambalo limefanyika kwa walinzi wa timu ya Tanzania, na ndio hilo hilo limerejewa kwa walinzi wa timu ya Malawi. Sina shaka timu zote zinacheza mchezo wa kufanana, na hii pia inaweza ikawa ni hatari zaidi, hususan kwa Malawi, kulingana kuwa wachezaji wa kimataifa wa Tanzania wawili wanaocheza kandanda ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekwisha kuwa na uzoefu wa aina yake.
Wana uzoefu wa aina yake na tayari Mrisho Alfa Ngasa ameanza kuzoea ligi ya Afrika Kusini. Sasa uzoefu wake wa mechi zile unatosha kuwa chachu na kuisaidia timu yake ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo wakati wao wanao wachezaji sita kutoka timu wengi wanacheza ligi ya South Africa, sisi tunao wachezaji watatu, wawili kutoka Kongo, mmoja kutoka Afrika Kusini, lakini wanaisaidia timu na mpaka sasa hivi mchango wao umeshaonekana moja kwa moja.
Joka anacheza tena mpira. Kama ndo kwanza unaungana nasi tu, kumbuka huu ni mchezo wa awali wa kuwania tiketi ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2018, na mpaka hivi sasa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, wako mbele kwa mabao mawili na Malawi hawajapata kitu.
Mchezo wa hatua ya kwanza michuano hii hapa ya finali ya qualify kwa ajili ya finali za World Cup za 2018 zina hatua tatu kama nilivyozungumza. Hatua ya kwanza ndio hii hapa tunashiriki sisi timu 26, timu ambazo katika viwango vya CAF inashikilia nafasi ya 28 mpaka nafasi ya 53. Ile nafasi ya kwanza mpaka 27 hazishiriki, zinashiriki hatua ya pili. Yaani baada ya sisi kutoana hapa ndio tutakutana na zile timu 27.
Na nakumbuka tu mshindi wa mechi hii atacheza na Algeria.
Tutakutana Algeria. Sasa kama tutashinda mabao matatu, manne, matano leo, ni kuanza kujipanga kwa ajili ya kukutana kina Nabil Bentaleb wa Algeria hawa ambao wametoka kwenye World Cup juzi pale.
Watu ambao wana uzoefu mkubwa wa mashindano haya.
Of course wana uzoefu mkubwa, lakini tumecheza pia na Nigeria ambao wana uzoefu mkubwa wa michuano hii hapa, tukafanikiwa kwenda sare katika uwanja wa Taifa. Sasa tujipange, tuwafunge hawa ili tujipange kukutana na Algeria. Siku zote wanasema ukikaa na uwaridi, karibu na uwaridi ndio utanukia.
Naam, ni sharti unukie.
Sasa tukishindana na watu wanaojua mpira tunapata nafasi ya kujua mpira
Naam, lakini pia maandalizi yanapaswa yaanzie hapa tulipo. Sina shaka Hii mechi ndio kwetu ndio sehemu ya maandalizi, na tunahitaji mabao mengi zaidi ili tuweze kujihakikishia kuondosha Malawi katika hatua hii.
katika mechi hii. Tujipange kukutana na wa Algeria.
Naam, cheza mpira sasa, Limbikani Mzava gongo anapeleka mpira kule John Banda, najibiwa na Haji Mwinyi, peleka tena mpira vizuri kabisa huku Mrisho Khalfan Farid bado anajaribu kupita huku, anacheza unarejeshwa mpira. Kuna kitu anatafuta, sina shaka hapa Taifa Stars. Naona hata ile mipango madhubuti ya kurudi nyuma, sina shaka ni harakati za kuwatoa wachezaji wa timu ya Malawi.
Kuweza kuwavuta kwa sababu wamejazana wengi na wa Malawi wanakuja, kwa sababu mara ya kwanza unaona walikuwa wanaweka mshambuliaji mmoja alikuwa anabakia mbele, lakini sasa hivi unaona wawili watatu wanasogea kwa sababu washafunga bao mbili. Kwa hiyo na wao pengine wanaweza wakawa wanataka hata wapate bao moja la ugenini, kitu ambacho kinawasababisha wafunguke. Sasa wakifunguka, kwa sababu sisi tunao watu wenye kasi, mtu kama Faridi, Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu ni watu ambao wanaweza. Hii ni skill, hizi ndio wanasema individual skills, yani uwezo wa mtu binafsi. Anaonyesha Thomas Ulimwengu,
Na alikuwa akitafuta mwanya pale akadhibitiwa,
wanamuita bulldozer.
na kiingia uingie kwelikweli. Nadir Haroub, Ali Mustafa Mtinge jaribu kucheza mpira, Mbwana Ali Samatta, Kapombe, Shomari Kapombe, Samatta, Samatta, Samatta,
Hakukuwa na mtu kwenye near post, nguzo ya kwanza hii ambayo yeye ndiye alikuwa akasimama. Kama kulikuwa na mtu near post ingekuwa rahisi kuweza kucheza ule mpira. Kwa namna ambavyo timu yetu inacheza na kwa jinsi ambavyo defense ya Malawi inaonekana, uwezekano wa kuweza kuongeza magoli upo, kwa sababu washambuliaji wenye uwezo huo tunao na tunawaona. Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Mrisho Khalfan Ngassa pamoja na Faridi wana uwezo wa kuipenya hii defense ya Malawi.
pigwa juu juu huku mpira unakuja Yamkan Fadia, gonga anacheza tena huku, pelekwa mpira mbele. John Banda leo yuko chini ya uangalizi wa Kevin Patrick Yondan na Nadir Haroub.
Kevin Patrick Yondani.
John Banda ni moja kati ya washambuliaji hatari timu hii ya Malawi.
Na wa Malawi, hata vyombo vya habari vya Malawi vilikuwa vinamzungumza sana yeye John Banda pamoja na Simplex Nthala, goalkeeper ambaye kwa muda mrefu hajacheza timu ya taifa, lakini ni mzoefu kutokana na injury aliyokuwa nayo. Eneo ambalo inaonekana huko nyuma lilikuwa lina matatizo makubwa sana. Kumbuka hawa walimfukuza kocha wao Young Chimodzi pamoja na Jack Lloyd Chamangwana baada ya kuondolewa katika michuano ya AFCON. Walifungwa pale nyumbani kwao na Zimbabwe bao 2-1.
Kwa hiyo wakaona bora
Siku baada ndani ya masaa 24 wakatangaza kuachana na kocha makocha wale Jack Chamangwana pamoja na Young Chimodzi Banda.
ya wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Tutajenga ukuta.
Kwa hiyo wameona ni vyema wakachukua hatua za tahadhari. Jaribu kupita, peleka mpira vizuri kabisa kule, mpira unakwenda nje. Hii ilikuwa ni nafasi nyingine nzuri kwa Thomas.
Nafasi nzuri kwa Thomas Ulimwengu, lakini alikuwa na option nzuri ya kupiga. Shomari Kapombe ni mtu ambaye anakuhakikishia kwamba lazima apige cross, na mpaka sasa ameshapiga cross zaidi ya 4 katika dakika hizi ambazo tumecheza mpaka sasa hivi. Na cross hii kaipiga near post, lakini pia angeweza kupiga far post kwa sababu alikuwepo Samatta upande wa nyuma. Kwa hiyo alipoinua macho akaona bora apige near post.
Huyu Faridi anaonekana amekuja upande wa kulia sasa.
Alikuwa ni Faridi.
Ya Farid Mussa ambaye amekuja upande wa kulia na upande wa kushoto huku.
Upande wa kushoto ameenda Mrisho Khalfan Ngassa.
Naam, sina shaka haya ni maelekezo. Wewe ni pia una taaluma ya ukocha, maelekezo kama haya huwa
Ni maelekezo. Sometimes pia mwalimu anaweza kaona kwamba kuna nafasi ambayo anaweza kutumia na mchezaji wake, kwa hiyo akamtuma mtu akamwambia kapteni, wewe nenda kule, huyu aje huku, au hata wachezaji wenyewe. Anaweza akamwambia. Mara nyingi Mrisho Khalfan Ngassa huwa anafanya hivyo, huwa akiona sehemu fulani kama kuna kuwa na Waswahili watu wa mjini sasa kuna figisu figisu, mara nyingi sana Mrisho Khalfan Ngassa huwa anaondoka yeye mwenyewe anakwenda katika sehemu nyingine kutafuta nafasi.
naam. Yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Malawi, mashabiki hawa Utaifa Kwanza na Stars ya Ng'ara. Utaifa Kwanza ni moja kati ya vijana ambao wamejitolea kwa hali na mali ya Sina shaka
Ni washabiki na kikosi hichi walikuwa wanazungumza kwamba watakwenda kuiunga mkono timu, na mara kadhaa wamekuwa wanasafiri na timu hii. Utakumbuka hata mechi ya Uganda ambayo tulikwenda kupata sare baada ya kufungwa kule Zanzibar, tulikwenda kupata sare kule Uganda. Washabiki hao walikuwepo, walikwenda kuiunga mkono timu na tulipata sare bila kufungana kama unakumbuka. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli wanajitolea sana na wanatakiwa kuungwa mkono.
wanasema ni mshabiki, ni mchezaji wa 12.
Mchezaji wa 12 achilia mbali wachezaji 11, lakini kelele za washabiki na zenyewe huwa zina amsha amsha, wanasema amsha amsha, zinasaidia kuamsha ari ya wachezaji kuweza kupambana, hasa mkiwa ugenini, ukiona sura ya mtu ambaye huwa unaiona uwanja wa Taifa alafu unamkuta yuko Blantyre ya Malawi anakushangilia, mara nyingi sana mchezaji huwa unajitolea sana na unakubali hata kufa kwa ajili ya washabiki.
Unaongeza juhudi pia na maarifa. Naam, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kipindi cha kwanza ya zimemalizika. Sina shaka tutaraji nini ndani ya dakika
Kwa kweli tumeonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, kwa sababu mipira yote ambayo upande wa kushoto kule kwa Faridi pamoja na hata ya upande wa kulia kwa Shomari Kapombe, tumekuwa tunakwenda vizuri na tumecreate chances nyingi ambazo tungeweza kufunga, na tumefunga bao mbili, si haba kwa mechi yenyewe, kwa ukubwa wa mechi jinsi ilivyo. Lakini tunatakiwa kuwa makini kwa sababu magoli mengi huwa yanafungwa dakika 15 za mwanzo au 15 za mwisho.
hii? Ni staili ambayo hapana shaka inaonekana ni mpya.
Ni maarufu sana ni staili maarufu ya kuthamini mguu uliofunga goli. Ule mguu ambao umefunga goli huwa kile kiatu kinakwenda kupanguswa, ni ishara ya kuonesha kwamba inathamini ule mguu uliofunga goli.
Naam.
Haji Mwinyi cross aliyopiga hii hapa, Thomas Ulimwengu akaenda kufunga.
Naam.
Kwa hiyo ule mguu wa kulia, kile kiatu alichokivaa mguu wa kulia, Mbwana Samatta ameenda kuweka mguu, anakipangusa ikiwa ni ishara ya kukiheshimu, kukipa heshima kwamba kimetupa pointi tatu.
Naam. Sina shaka mambo ni barabara kabisa.